Wajaluo wanasema chwakre na Wajaluo wanasema oliet kapiar pass. Kamano. Hey. Ndio mandugu zetu wa South Rift, habari zenu? Nasema chamge mamingala. Nasema kongoi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kutuweza kutufikisha hapa leo, na hiyo tunasema alhamdulillah. Leo tumeweza kufika hapa na lengo letu kubwa hapa leo ni kuhakikisha ya kwamba Daktari Oburu Oginga amebakia vile alivyo party leader. Lengo letu la pili kufika hapa leo ni ombi letu ya kumruhusu Daktari Oburu Oginga kuweza kuanza mazungumzo na rais kuhusiana kura itakayekuja 2027. Hiyo ndio lengo letu. Ombi tunachoomba watu wa South Rift leo, ombi langu ni ya kwamba mnakubali Daktari Oburu Oginga kama party leader. Wote mmekubaliana? Nawaomba ya kwamba siku ile tutakuwa katika delegates meeting ya NDC, wote walioko hapa, kama ni pesa mtajaribu kuhongwa hongwa hapa, pesa pia tunazo. Msijaribu kuhongwa na mtu yeyote atakayekuja kuwauliza pesa, kwa kuambia nataka kuwapa pesa ili mvote tofauti na Oburu, muje kwangu muulize pesa. Sisi tunaamini ya kwamba tunatetea yale baba aliyotuachia, ni legacy ndio tunapigania hapa. Baba ni mtu amekufa akiwa amehuzunishwa na kuibiwa kura mara nyingi, mnajua hiyo sana. Mzee Jaramogi alikosa kiti kwa sababu ya kutetea Wakenya. Alipigania Wakenya mpaka akafa. Angetaka kupewa lolote angechukua na angenyamaza. Leo watoto wake kina Raila na kina Dr. Oburu ingelikuwa wako na mashamba size the Rift Valley kama wengine walivyonavo, lakini walikataa kwa sababu ile hadhi yao iliwakataza ya kuwa waweze kuuza Wakenya kwa pesa kidogo, na hiyo ikaenda ikakuwa transferred kwa Dr. Oburu na baba Raila Amolo Odinga. Hiyo ni familia struggle. Baba amekuwa betrayed, baba yake amekuwa betrayed. Betrayal waliofanyiwa ni uchungu sana. Ndio maana naomba Wakenya waangalie kwa kina ni kwa nini baba alikubali kuweza kufanya na Rais Ruto. Baba aliamini ya kwamba alivyomsupport Mwai Kibaki 2022 ya kwamba Mwai Kibaki atasimama na yeye na iheshimu ile hadhi yake kama aliyepigana kuwapatia Wakenya haki. Walichofanya ni wakamdhalilisha na wakampeleka hadhi yake chini, na akapigania 27,000 na Mwenyezi Mungu na watu wote waloko Kenya anajua ni nani alishinda 2027, 2007. Everybody knows ya kwamba Raila won the elections in 2007. Hands down. Wakaenda wakaiba kura na ikakuja maneno ya nusu mkate, na katika hile pia walimfanyia frustration sana. Ikawa wanaongea na watu wa serikali wa chini akiwa prime minister ili wamfrustrate. Mnakumbuka siku moja alivyoenda akisema kuna nusu carpet, hakuna hata choo. Eti huyo alikuwa prime minister yenye wao walikuwa wanasema eti wametupatia prime minister. Wakatupatia prime minister bila kutupatia yale silaha ya kutumia kama prime minister, kwa sababu wanajua yeye ni mtu wa kubadilisha nchi. Na hii barabara mnaona Nairobi leo, hizi nafasi zilizoko hapa leo ni kwa sababu ya Raila Baba Amolo, Kwa sababu alikuwa amesimama na haki ya watu. Aliangalia ya kwamba ile barabara kwenda Thika yote ile na ile Lang'ata Road, ya kwamba isingekuwa kufanywa dual vile ilivyo leo, ya kwamba leo ingelikuwa mtu anatoka Thika kufika Nairobi ni masaa 6. Na baba, ukitaka kujua kwa nini alikuwa anapigwa vita, unaangalia ya kwamba baba alivyochukua usukani na alivyochukua hiyo kiti ya minister ya barabara, alikuwa angalii left na right, alikuwa na lengo ya kunyoosha nchi. Na mnakumbuka alivyovunja manyumba, alibomoa yale manyumba yalikuwa yamejengwa yaliyoibiwa barabara ya serikali, akayabomoa yote, na leo ndio maana tuko na maizo barabara. Wakaona huyu ni visionary leader na huyu anaenda kuchange Kenya. Wakajaribu na wakajaribu kumsukuma, akapambana nao. Mnajua ilivyofanyika 2012. Mnajua tena akakuja akafanya friendship na Rais Uhuru Kenyatta, akadanganywa ya kwamba kwa uhakika sasa maadamu serikali inamsupport na Central inamsupport, ya kwamba ako na uhakika wa kushinda. Na Raila kwa sababu alikuwa anachukuaga namba 2 always, na ukiangalia alikuwa anachukuaga na anakaribiaga namba 1 sana, hata wakati ile alikuwa anashindwa. Alivyojua sasa ameungana na mpaka mwishowe akajisahau, akafikiri yeye mwenyewe ni rais. Watu wa ODM na watu wote wa Kenya walikuwa wanashangaa ni jambo gani inaendelea kwa nchi. Tuko na rais wawili ama ni rais mmoja? Rais alikuwa deputy president asiyekuwa na heshima, na mheshimu rais kwa kufanya mambo mengine chini chini na kupatia rais ultimatum na kila wakati kuombaomba senti, ili asipopewa ni maneno ya kuleta maneno ya betrayal tu. Mnanielewa vizuri? Sasa rais mpaka hata hiyo maneno ilikuwa na mstress, anashindwa afanyaje, kwa sababu rais ana kitu moja yenye baba anawambia, mimi nawaambia ukweli, rais ni mtu wa kusimama na marafiki. Hiyo ni karakta yake. You cannot take that out of President William Ruto. President William Ruto is either with you or not with you. He can't be both. And Baba Raila Amolo Odinga told me that. Na rais alivyoona Rigathi amesimama naye kidogo, na yeye hata kumpa hizo kura, rais alijitafutia mwenyewe, na mnajua ya kwamba aliyekuwa anasemekana atakuwa deputy ilikuwa ni nani? Kindiki. Rais akashindwa afanyaje huyu mtu, na kutaka kuonekana ya kuwa anamsukuma huyu mtu. Huyu mtu ikafika aliwachiwa power mingi, akadhani yeye ni rais, akaanza kupatia rais ultimatum na akiomba pesa nyingi, na akaenda sasa anaanza kuvuruga serikali ya rais. Kumbe kuna msemo mmoja inasema katika Wasomali ya kwamba ukienda kuomba msichana, umeenda kwa nyumba kuomba msichana, umeenda kule ukapata mama ya msichana ni very beautiful. Wewe umeenda kwa ile nyumba, badala uangalie msichana na ile iliyokuleta pale, na huyo msichana uongelee masuala yake, wewe macho yako inashinda hata kuangalia msichana, wewe unaangalia mama tu. All your eyes are on the wife of the mother of the daughter. Sasa Riggy G amepatiwa deputy president, badala akimbilie na hiyo deputy president yake na tembe tembe mzuri, yeye sasa anaangalia kwamba kumbe hii kiti naweza ichukua. Me, I'm interested in the big seat. Sasa hapo ndio unga ukazidi maji. Hapo sasa rais akasukumwa na wabunge wa Central wakawa wanamsukuma kwa sababu huyu jamaa kila wakati alikuwa na waextort akiwasumbua, wakasema tafadhali tuachie huyu jamaa ametusumbua sana. Sasa rais hata hakumtoa, ni wabunge ndio walimtoa. Na baba alipokuwa akiongea katika relationship yake na rais, alisema ya kwamba sera za rais na sera zake zinaambatana na zinafanana. Alisema these houses, housing projects Salah that you're seeing here, those were all in my manifesto. And president is now implementing them. So inamaanisha, na mkumbuke ya kwamba rais ni nani. Unajua watu ni kama hawaelewi. Hapa tulioko leo sisi tuko katika, sisi ni part of rais kwa sababu rais ndio mwanzilishi wa ODM. Na baba. Hii ni party of the president also. It belongs to the president. He was once a member, an owner. Akirudi nyumbani anarudi saa yoyote if he chooses to. Sasa ndugu zanguni, Mwenyezi Mungu akamchukua baba akamlaza mahala peponi. Tunamwomba Mungu amlaze mahala peponi.
Ikakuja ni nani atachukua usukani wake, na ikakuja ni nani ako na busara. Sio ni nani ni kijana barubaru, ni nani ana busara. It was about wisdom, not youth. Unaweza ukawa wewe ni kijana lakini ungesambaratisha hii chama the first month. Baada ya kuangaliwa, tukaangalia angalia, ikasemekana ni nani ana uwezo wa kusikiza wale wanaokubaliana naye, wasiokubaliana naye, na kuwaweza kuwaweka mahali moja, na ikakubalika ya kwamba ni daktari. Na hivyo ni daktari akakuja kuchaguliwa kama party leader. Na mimi ninawaambia kuna wakati mwingi tulikuwa na keti naye pia na mzee. Nakumbuka hata kuna jambo nyingine tukiwa na yeye na mzee kuhusiana na maviti fulani mahali fulani. Iki baba akimwambia sasa wewe ndio unaweza tatua hizo maneno, wewe ndio pambane nazo. Mago ni minya deal go. Mago ni mithi idhi ne jogo, ilo swatch no. Uende uona watu umalize hiyo maneno. Kwa sababu ilikuwa ni headache baba hataka kuingilia, kwa sababu Oburu hata ulikuwa unamchukia namna gani, akikuja kaa karibu yako akuongeleshe utakubali tu. Ni mtu ana roho safi. Na huyu mtu ni youth, not only ni youth kwa sababu ya brain yake. Kwa sababu hamjaketi naye muda mrefu labda hamumjui. Dr. Oburu ni very fresh. Ukiketi naye utatamani kutoka karibu yake because akona a lot of wisdom. Unataka ku learn from him a lot. Na huyu ndiye alikuwa masikio ya baba. Watu wengi kuna jambo zingine hawajui. Hii broad base mnaona hapa, kuna mambo mengine hamjui. Aliyokuwa kinara mkubwa wa broad base ni Dr. Oburu Oginga Odinga. Yeye ndiye amefanya hii broad base tulionayo, ni yeye. Watu ni kama hawajui. Na mzee alikuja kumshukuru. Na mimi nawaambia 100% mzee alikuwa na rais kwa roho yake ya kwamba atamsupport rais 2027. Hiyo ninawaambia day and night. I will tell you, ndio maana mimi mzee alivyomchukua nilifeel ni obligation ya kwamba niweze kuambia watu roho ya baba ilikuwa wapi. Na hiyo ndio mimi ninachowaambia leo, baba alikuwa amesema anaenda kumsupport rais 2027. Na sisi tulioka hapa leo tuko tayari kwa hiyo jambo. Tunachoomba kwenu ya kwamba NDC kikuja, wote mkuwe pale mkisupport Dr. Oburu kama party leader. Na tunaomba tena tumsupport rais kama rais wa broad based na rais wa Kenya wote. Kwa watu wa South Rift hapa tulioko leo tunawashukuru sana. Na sisi hii wiki ijayo tutakuwa North Rift tukikutana na watu wa Turkana, tunaenda kukutana na watu wa Marakwet, tunakutana na watu wa West Pokot, watu wa Nandi na watu wa Uasin Gishu. Tunaenda pia kuwaomba waweze kumsupport daktari kama party leader na waweze kumruhusu pia kuanza mazungumzo na rais kuhusiana na mambo na two term. Na Mungu awabariki sana, asanteni sana.